Swai G TV, MC Swai G na jamii.
Kama tunavyoshuhudia, wanaorudi sasa ni washiriki wa Kilimanjaro Marathon kilomita 5 Fun Run, ndio wanarudi ambao wamemaliza hizi mbio za kilomita 5. Ni mimi Swai G nikiwaletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa katika mbio hizi za Kili Marathon. MC Swai G wa Swai G TV.
Okay, asante sana, asante sana. Kili Marathon mwaka 2020 wamefika kilomita ya 39.
Maandalizi yamekuwa mazuri. Mpaka sasa hivi sijaona malalamiko yoyote yale. Kila kitu kipo kwenye utaratibu mzuri. Toka nikimbie marathon, kwa kweli hii ni mara yangu ya kwanza kwa Kili Marathon, lakini kwa marathon zote ambazo nimekimbia, Bagamoyo Marathon nimekimbia kama mara tatu. Sijaona maandalizi mazuri kama ya mbio hizi.
Labda mheshimiwa, ni jambo gani ambalo limekufurahisha katika mbio za marathon za mwaka huu?
Nimesema maandalizi mazuri, lakini pia wageni ni wengi sana kutoka nchi mbalimbali, nchi za Afrika Mashariki, nchi za Afrika Kusini, lakini pia nchi za Ulaya. Kwa hivyo utangazaji wa mbio hizi umeenda kimataifa.
Hapa tunakutana na mshiriki wa mbio za kilomita 42, mshiriki namba 1 mwanamke. Tumsikilize, anatokea nchini Kenya. Dada, pole na mbio.
Asante, nashukuru.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lydia Wafula.
Okay, unatokea?
Nimetokea Kenya kwenye mji mdogo wa Eldoret.
Okay, hebu tuambie ni mara yako ya kwanza kushiriki mbio hizi za Kili Marathon?
Ni mara yangu ya pili.
Ni mara yako ya pili. Yeah. Ulishiriki tena mwaka gani?
Nilishiriki mwaka uliopita nikawa mshindi.
Wa kwanza. Kwa hiyo bado umeendelea kung'ang'ania na kushikilia namba yako.
Yeah, nilijua kwamba mwaka huu kutakuwa na mapambano makali, so nilijaribu ku shape yangu ili nije kupambana na wenzangu.
Kwa hiyo ulitengeneza shape kabisa kwa ajili ya kuja kukimbia.
Yeah, asilimia 40, 45.
Okay, na una mpango wa kuendelea kukimbia mwakani?
Yeah, nina mpango, ndio mwanzo tu.
Okay, asante. Na kwa umri una umri gani?
Hivi nina miaka 32.
32. Na ukiachana na mbio ni shughuli gani nyingine ambazo unapenda kama hobby kuzifanya?
Nikiachana na mbio, shughuli ninazozipenda sana ni kumtunza mume wangu na kufanya kazi ya ukulima.
Umeolewa?
Nimeolewa na watoto wawili.
Una watoto? Watoto wawili, na bado unakimbia kilomita 42.
Kabisa.
Na umetumia muda gani leo kukimbia mbio hizi?
Leo nimetumia muda wa masaa 2 na dakika 47.
Na dakika 40.
Mwendo wa kasi kidogo kuliko wa mwaka uliopita.
Okay. Na ukiachana na mbio za Kili Marathon, ni mbio gani nyingine huwa unashiriki?
Nina mbio Europe mwezi wa 7, ila mkufunzi wangu hajabaini ni wapi.
Ndugu zangu watazamaji wa Swai G TV, hapa tunashuhudia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, naye ameweza kushiriki mbio hizi za Kili Marathon. Mheshimiwa, pole sana na mbio.
Shukran, shukran.
Asante sana kwa mara ya kwanza tunakuona umemaliza kilomita 21. Je, mheshimiwa, ndio mara ya kwanza kukimbia mbio hizi?
Kwangu mimi kwa marathon ndio mara yangu ya kwanza kwa maana Kili Marathon, lakini Dar es Salaam pale tumekuwa na vijana wengi wana vikundi vingi vya jogging. Tumekuwa tukifanya makimbiaji wa sehemu mbalimbali. Lakini kwa kweli kwa hii imenimpress zaidi na imani Iko siku tutafanya jambo la kujibu Kilimanjaro Marathon katika jiji la Dar es Salaam.
Asante sana mkuu. Tunakutana na mshiriki mwanamke, mshiriki namba 2 kutoka nchini Kenya. Dada, habari ya saizi?
Nzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rosina Kiboino kutoka Kenya.
Kutoka Kenya. Ni mara yako ya kwanza kushiriki mbio hizi za Kilimanjaro Marathon au ni mara yako ya ngapi?
Mara yangu ya kwanza.
Ya kwanza. Umeshawahi kushiriki mbio nyingine tofauti na mbio hizi?
Nimeshiriki nyingi kama Rock City, Kia, Mbeya, Dar Marathon.
Okay, asante sana. Na ukijaribu kufananisha mbio hizi za leo na hizo umeshawahi kushiriki, zina utofauti gani?
Mbio zo zingine ni flat course sana sana, lakini hii ni hardcore, zina milima nyingi na mteremko.
Okay. Kwa hiyo unataka kutuambia una nini cha kuzungumza na Watanzania kuhusiana na hizi mbio na dunia nzima ambao wanafuatilia mbio hizi za Kili Marathon?
Kili Marathon ina attract more people. I think it's a very nice place to participate in. I hope next time many foreign countries and more of Tanzanians will participate.
Hapa ndiyo mwisho wa matangazo yetu siku ya leo, tukiwa hapa katika viwanja hivi vya ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro.
Created to make 2020 race unique and successful. As you may know, this is our fifth year in a row since we, as Tigo, became an official sponsor of the 21-kilometer run.
Tumeshuhudia mbio hizi ambazo zimekuwa za tofauti kabisa hapa mkoani Kilimanjaro, na kila mwaka mbio hizi zimeendelea kushaini, zimeendelea kuwaka, zimeendelea kushiriki na watu mbalimbali, mataifa mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni.
On behalf of Tigo, I would like to assure you that we'll keep improving the Tigo Kili Half Marathon to become better and better every year.
Tumeona mkoa wa Kilimanjaro umejaa, umesheheni wageni kona zote, watu wamelala ndani ya mji wa Moshi, wengine pia wametoka nje ya mji wa Moshi, maeneo ya Himo, Hai, Bomang'ombe na maeneo yote ya karibu na mji wa Moshi.
It may also be important to know that this year we've set aside a total of 11 million for the top 10 male and female finishers, which, as per the race coordinators, each athlete will be awarded a certain sum as per his or her position after the race ends.
Ni jinsi gani basi mbio hizi zinaendelea kukua kila mwaka. Usikose kushiriki mbio hizi ukijaliwa uzima hapo mwakani, ili uweze kukuza mtandao wako, kukutana na watu mbalimbali katika mbio hizi.
On that note, I would like to say a huge congratulations again to our winners.
Ni mimi MC Swai G wa Swai G TV nikikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Moshi mkoani Kilimanjaro.
Hongereni sana.
Endelea kufuatilia Swai G TV.
Swai G TV, MC Swai G na jamii.